Chuo
Ukayapeleke kwa hayo makanisa saba:
kayapeleke kwa hayo makanisa saba,
Efeso na Smirna.
Efeso na Smirna. Umesoma 11?
11.
Sawa. Hiyo ni barua ambayo Roho wa Kristo anamtumia mtumishi wake John kuandika katika makanisa saba.
Amen. Makanisa saba.
Nisomee Ufunuo 2 mstari wa kwanza.
Maandiko yanasema kitabu cha Ufunuo pale 2 mstari wa kwanza, kwa malaika wa kanisa
Ndiyo. Ndiyo. Kwa malaika wa kanisa
lililoko Efeso andika,
lililoko Efeso andika,
haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba.
haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba. Ufunuo 2 mstari wa kwanza. Umesoma Ufunuo 2 mstari wa kwanza. Roho wa Mungu pia ana mzigo na haya makanisa saba. Anaamrisha barua iandikwe, haya makanisa saba yapelekewe hizo barua. Ni mzigo gani ambao Roho wa Mungu anao mpaka anamwamrisha Paulo andika barua kwa kanisa la Wagalatia? Paulo anaandika. Ni mzigo gani ambao Roho wa Mungu anao? Anaambia kanisa ambalo liko katika Ufunuo, makanisa masaba, anamwambia Yohana, andika barua katika haya makanisa. Mungu akiwa mbinguni anaona kuna itilafu, ndio maana anaamrisha hizi barua ziandikwe. Ingekuwa kuko sawa tu, Roho wa Mungu asingeamrisha barua ziandikwe, lakini barua zinaandikwa kwa sababu makanisa yako na shida. Roho wa Mungu akiwa mbinguni anaona kuna shida pale, lazima waandikiwe barua, lazima wakumbushwe kuna shida huku, lazima waandikiwe barua, lazima wakumbushwe shida hiyo ni gani. Nisomee kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 19. Kuna shida iko, ndio maana Roho wa Mungu anaamrisha barua ziandikwe. Barua ziandikwe katika haya makanisa, barua ziandikwe. Na Paulo ameandika barua nyingi sana, ameandika barua nyingi sana akieleza maisha ambayo Mkristo ambaye yuko ndani ya kanisa inastahili aishi.
Kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa
Wagalatia 5 mstari wa 19.
19.
Ya huu ndio mzigo wa Roho wa Mungu katika kanisa ambalo liko Galatia. Huu ndio mzigo ambao unamsumbua Mungu akiwa mbinguni. Hii ni barua haikuandikwa nje ya watu ambao hawako kanisani, ni barua imeandikwa ndani kwa watu ambao wanaenda kanisani. Hii ni barua imeandikwa ndani ya kanisa. Wagalatia 5 mstari wa 19.
Maandiko yanasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Ndiyo. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: usherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usda, ulevi, ulafi
ndiyo haya: usherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
na mambo yanayofanana na hayo.
Katika hayo niwaambie mapema, kama nilivyowakwisha kuwaambia,
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba
ya kwamba watu watendao mambo haya ya jinsi hiyo
watu watendao mambo ya jinsi hiyo
hawataurithi ufalme wa Mungu.
hawataurithi ufalme wa Mungu.
22.
Hiyo hiyo 21 mpaka 22 ndio nilikuwa nataka. Hapo mahali umefika ni sawa. Roho Mungu akiwa mbinguni ana mzigo na kanisa ambalo liko Galatia. Ni sawa. Mimi na wao kwenda kanisani si shida, si shida, ni jambo zuri, hilo ni jambo zuri. Na nikiwa siendi kanisani jambo baya zaidi. Maanake kanisani ndio workshop ambayo mimi natengenezwa mpaka niwe sawa. Lakini shida inatokea mbinguni, akiangalia kanisa ambalo liko Galatia kama linatembea kwa tabia hizi, anatuambia tu, Roho Mungu anatuambia kama ninaishi kwa hizi tabia, nitakuja kanisani vile nataka kweli, lakini kuna mji ambao siwezi nikaingia. Nitakuja tu kanisani venye nataka. Nitakuja, nitaimba, nitaomba, nitatoa sadaka, nitafanya tu mambo mazuri kanisani, na ni jambo zuri, ni kwa utukufu wa Mungu. Lakini Roho Mungu anasema mwisho wa siku, licha ya tabia zako kwa katika ulimwengu ulikuwa unajitahidi uende kanisani utoe sadaka ufanye nini, kama unaishi kwa hizi tabia, chuki, wivu, hasira, fitina, faraka, basi sehemu yako inastahili iwe ziwa la moto.
Amen.
Mungu angalii kama anaenda kanisani ama siangalii. Mungu anaangalia mbingu yake mbinguni, macho yake yanaangalia nafanya nini. Macho yake yanazunguka tu yanaangalia nafanya nini. Umejiona hapo? Mtu mzuri ni yule anakubali maonyo na marekebisho. Je, umejiona kwa hizo tabia? Mimi siwezi kusema naenda kanisani Kama kuna kitu kibaya zaidi na hatari, kwanza Mkristo anafaa awe na maisha anatoa ushuhuda mara mbili. Hapa nilikuwa msherati, nilikuwa kahaba, na hapa Yesu ameniokoa, mimi si kahaba. Lakini ukiona hizi tabia zinaonekana hapa, ndio maana Roho wa Mungu ana mzigo na mimi sana. Anasema lazima maisha yako uwe na kwatu ambazo zimegawanyika. There is life before cross and life after cross. Kuna maisha kabla ya kukutana na Kristo na kuna maisha baada ya kukutana na Kristo. Wewe umekutana na Kristo, unaishi vipi? Roho Mungu anasema na hizi tabia utaingia tu jehanamu, na Mungu siku zote ni wa haki. Mungu anakuwekea tu neno lake, anataka uishi according to his word. Ishi vile neno la Mungu linakwambia. Mungu anakuambia ukiishi hivi na hivi na hivi, hakika mimi nitakuweka tu kwenye ziwa la moto. Na huo ndo mzigo ambao unamsumbua Roho wa Mungu mpaka anaamrisha barua iandikwe na Paulo. Na si barua moja, barua nyingi katika makanisa mengi. Wewe unaishi maisha gani? Unaishi maisha gani? Kuna mtu yuko kanisani na heshimu wazazi wake na anaishi na akiona tu endelea vizuri. Jaribu kujichunguza na neno la Mungu, unaishi vipi? Kuna mtu yuenda kanisani na akosi kanisani, lakini ndani ya moyo wake yuko na chuki. Mungu anasema wewe ni muuaji. 1 John 3:15. Mungu anakuita wewe muuaji na anasema una uzima wa milele ndani yako. Ikimaanisha mauti yakikupata kabla hujageuza njia zako, atakuingiza tu jehanamu. Na yeye ni mwaminifu na wa haki katika neno lake. Kuna mahali uliwahi kusikia Mungu ni muongo? Mungu si muongo. Mungu anatutendea haki kila siku. Hata katika dhiki napitia ni haki Mungu ananitendea kwa sababu ya maisha yangu yale naishi. So jaribu kuangalia katika maisha yako waishi vipi. Uko kanisani, ukilinganishwa na mtu yuko nje, mna tofauti ama tabia zenu zinafanana? Kuna watu wako kanisani na wanaenda kwa waganga, na yuko kanisani anaenda kwa waganga, na una imani siku moja ukifa hivi Mungu akuingiza paradiso. Mungu aheshimu mtu. Mungu hajawahi heshimu mtu. Aheshimu mtu. Anasema kwa waraka wa Petro wa kwanza 1:17, ye Mungu amheshimu mwanadamu, Mungu anaheshimu neno lake. Yeah. Na anasema yeye hadhihakiwi, kile kitu ambacho mwanadamu amepanda ndicho atakachokivuna. Kuna mzigo mwingine na tabia zingine ambazo Mungu anaendelea kuzionyesha katika Ufunuo.
Yes, yes, asante Yesu.
Asante. Katika Ufunuo 21 mstari wa 8.
Yes, asante Yesu.
Katika Ufunuo pia ni makanisa yaliandikiwa, na Roho wa Mungu pia alikuwa na mzigo, akaandika barua katika Ufunuo 21 mstari wa 8.
Ufunuo 22.
Ufunuo 21 mstari wa 8.
Maandiko yanasema,
Ndiyo.
bali waoga na wasioamini.
Bali waoga. Mimi niko kanisani, mimi ni muoga, muoga hata wa kumshuhudia huyu Yesu Kristo ninayemjua.
Amen.
Ya? Bali waoga
Na wasioamini.
na watu ambao hawamwamini. Mtu ambaye hamwamini Yesu Kristo ni mtu ambaye bado anaishi maisha ya dhambi. Huyo hamwamini Yesu Kristo.
Amen. Na wachukizao na uuaji.
Watu ambao wanamchukiza Mungu kwa tabia zao mbaya ambazo hazifai, na wauaji.
Amen. Na wazinzi
Muuaji ni mtu ambaye yuko na chuki ndani ya moyo wake, au mtu ambaye anamuua mtu physically, huyo ni muuaji.
na wachawi
Wazinzi, mzinzi ni mtu ambaye anatenda tendo la ndoa mahali hakuna ndoa, hajaolewa, hajaoa, lakini anatenda kitendo cha ndoa mahali hakuna ndoa. Mungu anasema mtu kama huyo hata awe kanisani, ana sehemu yake maalum ambayo atamweka. Msherati ni mtu ambaye yuko katika ndoa na anatoka nje ya ndoa yake.
na wachawi
Na wachawi,
na hao waabudio sanamu
mtu yeyote ambaye anainamia sanamu ya Maria, huwezi ukatengeneza kinyago kwa mkono wako ukiweke kusujudie, na uwe na uhakika siku moja utaurithi ufalme wa Mungu.
na waongo.
Na waongo. Uongo ndio dhambi ambayo tumeizoea hata kwa simu. Uko wapi? Niko light lakini nasema niko sokoni. Uko wapi? Niko Kengeleni lakini nasema niko sokoni. Mungu anasema hata uwe ndani ya kanisa na wewe ni muongo, anasema sehemu yako ni wapi?
Sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti.
Sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Hii ndiyo mauti ya pili. Hivyo ndo Mungu anasema.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu anavyoongea.
Mungu anaongea na mwanadamu kupitia neno. Ukisoma Hebrews 1:1, Mungu anaongea na mwanadamu kupitia neno. So Mungu anakuambia licha ya kuwa uko kanisani, licha ya kuwa watenda wajaribu utembee vizuri, umpendeze pasta, lakini kama uko katika hizi tabia, yeye anakuona.
Yes.
Pasta anaweza asikuone, lakini Mungu anakuona. Anasema mwisho wa siku atakuweka katika ziwa la moto, na hiyo ndio itakuwa haki yake.
Hebrews 1:1.
Ya, lakini utanisomea hiyo.
Amen.
Ya, hivyo ndo Kristo anavyosema, na huo ndo mzigo ambao Roho wa Mungu amekuwa nao katika makanisa mengi. Mimi nikitaka kuishi yale maisha naishi, Mungu hana shida na mimi, lakini baada ya mauti nitamjia Yesu nikisema, Bwana Bwana, nilienda kanisani kwa jina lako. Bwana Bwana, nilitoa mapepo kwa jina lako. Bwana Bwana, niliimba kwa jina lako, nilitoa sadaka kwa jina lako. Lakini Yesu ataniambia nini? Ondoka hapa, sikujui wewe utendaye maovu.
Siwajui.
Ya, hivyo ndo atasema Matthew 7:21, lakini hautasoma hivyo.
Amen.
Hutasoma hiyo. Hivyo ndo Yesu ataniambia mimi na atakwambia wewe. Ya, Yesu aheshimu mtu, Mungu amheshimu mtu, Mungu anaheshimu neno lake. Akikusimamisha, anasimamisha na neno lake ndo likuhukumu. Mungu hajawahi mheshimu mwanadamu yeyote, anaheshimu neno lake peke yake. Ni kwa nini Roho wa Mungu ana mzigo mzito wa kujua hizi tabia na kuambia watu wageuke kwa makanisa? Ni kwa nini Roho wa Mungu awe na mzigo mzito juu ya makanisa? Naomba nifungulie kitabu cha 1 Peter 4:17, waraka wa Petro wa kwanza 1:17. Hii ndio sababu moja, sababu ziko nyingi, lakini hii ni sababu moja ambayo inamfanya Kristo awe na mzigo kwa haya makanisa.
Waraka wa kwanza wa Peter
Wa Peter ya 4:17.
4:17, 4:17.
Ndiyo. Ndiyo.
Maandiko inasema, kwa maana wakati umefika
Ndiyo. Kwa maana wakati umefika
wa kuhukumu kuanzia katika nyumba ya Mungu,
wa hukumu kuanzia katika nyumba ya Mungu,
na ikianza kwetu sisi,
na ikianza kwetu sisi.
mwisho wao wasioitii
Je, mwisho wao wao wasioitii injili ya Mungu itakuwaje?
injili ya Mungu utakuwaje? 18.
Hapo 17 ndio nilikuwa nataka.
Amen.
Ya Roho Mungu ana mzigo kwa makanisa kwa sababu anajua hukumu itaanza kwa kanisa.
Amen.
Hukumu itaanza kwa kanisa. Mungu hana shida na yule yuko Koinange Street. Mungu ana shida na wewe na ana shida na mimi ambao kila siku tunasikia neno lakini neno alitubadilishi. Mungu ana hasira na wale, lakini hasira yake iko kali zaidi kwangu mimi na wewe ambao tumepata neema ya kuja mahali hapa tusikie neno lakini maisha yetu hayabadiliki. Sababu nyingine ambayo inamfanya Mungu anakuwa na mzigo kwa makanisa iko kwa Ufunuo 21 mstari wa 27.
Amen. Ufunuo 20:27,
Ufunuo 21 mstari wa 27.
21:27.
Ndiyo.
Maandiko inasema, na ndani yake
Na ndani yake
hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge,
hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge,
wala yeye afanyaye machukizo na uongo,
wala yeye afanyaye machukizo ya uongo,
bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo.
bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Amen.
Ya, kuna mji baada ya mji. Ndio maana unaona Yesu anasema katika John 14 verse 2, naenda kuandalia makao.
Yes.
Kuna mji ulikuwa ushajengwa. Yesu Kristo akienda alikuwa anaenda tu kuandaa. So anasema kitu chochote kichafu hakitaingia humo. Naweza kuingia kanisani vile niko tu na hizo tabia zangu, niende kwa waganga, wachawi, nisengenye, niroge, niibe, niseme uongo, nichukue bibi ya mtu, nichukue bwana mtu. Naweza tu kuingia kanisani hivyo. Lakini kuna mji ambao Yesu Kristo anazungumzia. Anasema hakuna kitu kichafu kitakachoingia huu mji. Hakuna. Mungu ataangalia mimi nimeenda kanisani. Mungu ataangalia kwanza mimi nafanya injilisti sokoni. Hata hiyo haimsumbui Mungu. Nafanya injilisti sokoni, haimsumbui Mungu. Mungu atanisimamisha na neno lake. Nilisema usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Je, umeishi kwa hilo ama umeishi kwa mawazo yako? Hiyo ndio inamata. So, ukipata neema uje kanisani, please make use of this opportunity ya kuchange. Wakati mwingine niliwaambia kila siku ya maisha yangu Huwa naihesabu kama nafasi ambayo Mungu anataka nibadilike ili siku moja asiniingize katika ziwa la moto. Kwa sababu Mungu anajua wazi katika ule mji ambao yuko hakuna venye Mungu ni mtakatifu alafu achukue mwizi ambaye hakupata toba amuingize hapo. Hakuna venye Mungu atachukua mtu ambaye ni muongo, ni mzinzi, ni msherati, ni mwizi, amchukue amuingize katika paradiso yake, wakati yeye Mungu uongo na uovu haupatikani ndani yake. Mungu anachukua tu wale ambao sura zao zitakuwa zinafanana na zake. Halo?
Yes.
Hebu kuwa mwangalifu unaishi vipi?
Yes.
Kuna kanisa ambalo Yesu Kristo anatarajia arudi alichukue baada ya haya maisha. Kuna kanisa unasikia kila siku tunasikia Yesu Kristo atarudi kulichukua kanisa, ama hujawahi kusikia hivyo? Yeah, kuna kanisa ambalo Kristo anatarajia akija katika dunia hii aje alichukue. Sasa sijui mimi na wewe tunafanana na hili kanisa au sura zetu zinafanana na nani?
Amen.
Utaangalia katika Efeso 5 mstari wa 27. Utaanza 26. Hilo ndo kanisa ambalo Kristo akiwa mbinguni anatarajia akija duniani alichukue akienda nalo katika huo mji ambao ameutayarisha.
Waefeso 5.
Umepata Waefeso 5? Anza mstari wa 26 kwanza.
Waefeso 5:26.
Ndiyo.
Ili makusudi litakaze
Hili ni kanisa ambalo Kristo anataka akija duniani alichukue. Kanisa ambalo alitakase
na kulisafisha kwa maji katika neno,
ya kanisa ambalo limesafishwa, limetakaswa kwa maji kupitia neno lake,
apate kujiletea kanisa utukufu
apate kujiletea kanisa tukufu
lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo,
lisilo na hila wala kunyanzi. Ya hili ndo kanisa ambalo Kristo anakusudia akija duniani aje alichukue.
bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Ya hilo ndo kanisa ambalo Kristo akiwa mbinguni anatarajia siku moja akija duniani pap parapanda ikilia. Hilo ndo kanisa ambalo Kristo anatarajia aje alichukua. Fanana na hilo kanisa. Je, unafanana na hilo kanisa?
Amen.
Je, mimi nafanana na hilo kanisa? Kanisa ambalo limeoshwa, limetakaswa kwa neno la Mungu na kwa maji ambayo yalitoka katika ubavu wa Yesu Kristo na kwa damu ambayo ilitoka katika ubavu wa Yesu Kristo. Tunafanana na hilo kanisa? Yesu Kristo akifa msalabani alikufa ili aoshe ulimwengu mzima.
Amen. Amen.
Je, unafanana na hilo kanisa ambalo Kristo anakusudia aje alichukue? Kanisa ambalo limeoshwa, limetakaswa? Au sura yako inafanana na kanisa gani? Nikizungumzia kanisa, Roho Mungu akizungumzia kanisa, azungumzie hii nyumba.
Amen.
Kanisa ni wewe.
Yes.
You are the church. Kanisa ni wewe ambao Roho Mungu anakaa ndani yako. Kanisa ni mimi ambao Roho Mungu anakaa ndani yangu. Sasa Yesu ananiambia akija anataka akute kanisa ambalo limeoshwa, limetakaswa kwa damu yake na kwa maji ambayo yalitoka ubavuni mwake. Je, akija atakuta hilo kanisa? Au akija atakuta kanisa gani? Ya Yesu hakuja duniani tu afanye ziara alafu aende. Yesu alikuwa na kazi nzito akija duniani ya ukombozi wa mwanadamu ili ajiletee kanisa ambalo limeoshwa na limetakaswa kwa damu yake na kwa maji ambayo yalitoka katika ubavu wake. Hilo ndo kanisa ambalo Kristo anakusudia akija ataliona na atalichukua.
Amen.
Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 19, utasoma hiyo, nimezungumzia kuhusu kanisa. Yesu anasema nini kuhusiana na haya makanisa? Kama tabia yako iko kama hiyo iko kwa Wagalatia 5:19 na tabia yangu iko kama hiyo iko kwa Wagalatia na Ufunuo 21:28. Yesu anatuambia nini? Yesu anatuambia nini? Muda unaenda, hatuna muda wa kukaa hapa duniani. Yesu akiwa mbinguni anasumbuka juu ya makanisa, anawaambia nini? Naomba niangalie Ufunuo 3 mstari wa 3.
Kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 3.
Wa 3. Ndiyo.
Maandiko yanasema, basi kumbuka jinsi ulivyopokea
Ndiyo. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea
na jinsi ulivyosikia,
na jinsi ulivyosikia.
yashike hayo na kutubu.
Yesu anakuambia yashike hayo na utubu.
Walakini usipokesha,
Lakini usipokesha,
nitakuja kama mwivi,
Yesu anasema nitakuja tu kama mwizi,
wala hutajua saa nitakayokuja kwako.
wala hutajua saa ambaye atakuja kwako. Yesu anasema usipotubu atakuja tu kwako kama mwizi.
Amen.
Sawa, uko ndani ya kanisa lakini bado unaogelea tu katika dhambi, bado unaogelea tu katika dhambi. Yesu anasema mimi naja tu kama mwizi. Wewe mwizi yakwambia akija nyumbani kwako? Mwizi ashawahi kukwambia anakuja nyumbani kwako? Hakwambii.
Hapana.
Washtukia tu umeingiliwa na umeibiwa. Hivyo hivyo Yesu anakuja hivyo hivyo kama mwizi. Hautajua wewe uko ndani ya kanisa. Unajua venye jana ulisengenya ndio leo utasengenya. Venye jana uliiba ndio leo utaiba. Yesu anasema mimi naja kama mwizi. Na nikija kama mwizi, kama hujatubu, sehemu yako ni wapi? Ziwa la moto. Na hiyo ndio Yesu anasema. Ufunuo 3 mstari wa 19. Kuna jambo pia Yesu Kristo anarudi kutuambia pale pale
Ufunuo 3:13 19.
19. Ndiyo.
Maandiko yanasema, wote na wapendao
Ndiyo. Wote na wapendao
mimi nawakemea
mimi nawakemea
na kuwarudi.
na kuwarudi.
Basi uwe na bidii ukatubu.
Basi uwe na bidii ukatubu.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye. Nilikuwa nataka tu hiyo 3:19.
Yes.
Hiyo 3:19 ndio nilikuwa nataka. Hiyo 3:19, huo ujumbe.
Wote na wapendao
Wote ni wapendao. Yesu anasema watu wote ambao anawapenda yeye anawakemea.
mimi nawakemea.
Ukiona unakemewa na mchungaji, kama vile juzi nilikemewa kutokana na mambo ya Biblia, inamaanisha Mungu ananipenda sana. Yeah. Hata wewe mwenyewe ndani ya nyumba ukiona una mtoto, mtoto amekusumbua na tabia mbaya. Saa zingine unafika mahali mzazi anamwangalia hivi, hata akifanya nini mzazi amwangalia. Hata akifanya nini mzazi amwangalia, hata amuulizi. Unajua kama huyo mtoto amemfikisha mzazi wa amemfikisha mahali pabaya, na hata huyo mtoto hata anguke kwenye shimo mzazi ataangalia tu. Hivyo hivyo na Mungu, ukiona tu wafanya uovu na Mungu akukemei. Akukemei kwa njia yoyote ile, uko kwa hatari, uko kwa hatari.
Amen.
Lakini ukiona mahali Mungu anakukemea kupitia watumishi wake kwa neno, basi Mungu amekupenda. Mungu amekupenda sana. Mungu anasema consider yourself lucky when the Lord chooses to rebuke you. Kwa hiyo mimi nikikemewa, huwa nakemewa. Nakemewa na mtumishi yule tuko naye hapa. Ananikemea kabisa. Mara ya kwanza nilikuwa na moyo, naweza kuwa na moyo, nilikuwa na moyo kama huo wako ama wa mtu mwingine. Mimi nikikemewa nasikia vibaya. Mtumishi aliniambia wewe ni mnafiki. Wewe ni mnafiki. Utawezaje kwenda nje ukemee watu masaa 3, masaa 4? Ama uchukue tu masaa lisali moja ukikemea watu. Ukiketishwa ukemewe dakika 30 unafura. Wewe ni mnafiki mkubwa. Na kweli niliona unafiki huo wangu kwa uwezo wa Mungu. Mungu anasema jihesabu kama una bahati sana akikurekebisha. Wewe unafikiri watu wangapi wanafanya maovu na Mungu anawaangalia?
Amen.
Unafikirianga Mungu haoni? Anaona vizuri, lakini ashasema huyu mwisho wake ni hapa. So I don't need to rebuke him in any way.
Amen.
Namwacha tu hivyo. Kuna mwingine anateleza tu, Mungu anamtandika mpaka unamuonea huruma. Mungu anasema mimi nampenda huyu, nataka rudi kwa njia sawa. Sasa Mungu anataka ugeuke. Mungu akikurekebisha anataka ugeuke. Ezekieli 18. Kabla hujafika kwa Ezekieli 18, niangalie kitabu cha Isaya. Isaya 55 mstari wa 7. Isaya 55 mstari wa 7, Mungu anazungumza na wewe na anazungumza na mimi. Sisi ambao tumesikia huu ujumbe leo.
Isaya 55 mstari wa 5.
Ndiyo.
Tazama,
Tazama Isaya 55 mstari wa 7.
maandiko yanasema Isaya 55 mstari wa 7, mtu mbaya na aache njia yake,
Ndiyo. Ndiyo. Ya Mungu anasema mtu mbaya na iache njia yake,
na mtu asiye haki aache mawazo yake,
na mtu asiye haki aache mawazo yake.
na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa.
Na mrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Hivyo ndio Mungu anasema katika Isaya 55 mstari Wa 7 anasema mtu mbaya uko kanisani, hizi ndio njia zako. Mungu anakuambia kwa upole. Ikiwa kuna mwenye anaweza vumilia mwanadamu huwa ni Mungu. Unafanya tu uovu ambao unastahili ufe, Mungu hakuui, anakuvumilia kwa sababu anahitaji wewe uregee. Anakuambia kwa Isaya 55 mstari wa 7, mtu mbaya na aiache njia yake mbaya, na mtu asiye na haki awache mawazo yake, amrudie Bwana naye atamrehemu.
Atamrehemu.
Ya njia moja ambayo Mungu anaweza kukurehemu mpaka usiingie paradiso, njia moja ambayo Mungu anaweza kukurehemu mpaka usiingie jehanamu ni kurudi kwa Bwana.
Amen.
Mtoto ambaye amefanya makosa akikurudia akwambie mama au baba, naomba unisamehe, si moyo wako unavunjika. Hivyo hivyo iko na Mungu na zaidi. Ukimrudia umwambie Mungu, nimekuja mbele zako, mimi nimefanya hii, nimefanya hii, bila kuficha chochote ndani ya moyo wako, Mungu anakupa rehema. Hakuna dhambi ambayo Mungu haisamei.
Amen.
Dhambi ambayo Mungu haisamei ni kumkufuru Roho wa Mungu. Na hiyo kwa mtu ambaye anajua hatapata msamaha, lakini mtu ambaye hajitambui hata akimkufuru Roho wa Mungu bado Mungu atamsamehe, kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema.
Amen.
Hakuna dhambi ambayo Mungu haisamei.
Yes.
Hakuna. Lakini nikija kwa Mungu ili nipate rehema, by the way, mbinguni kunaingia wale wameokoka. Ama hamjajua hivi?
Yeah.
Mbinguni kunaingia wale wameokoka. Unajua maana ya kuokoka? Maana ya kuokoka iko kwa Luka 1 mstari wa 77. Maana ya wokovu inamaanisha forgiveness of sin. Hauwezi kuingia mbinguni kabla hujapata forgiveness of sin. Ukija mbele za Mungu, mwambie tu Mungu, Mungu mimi nimeua. Mungu mimi nimeiba. Usifiche chochote ndani yako. Usifiche chochote ndani yako. Mungu mimi ni mnafiki. Mungu mimi nasengenya. Mungu mimi nimefanya hivi. Mungu mimi nimefanya hivi. Zote zile umewahi kufanya katika maisha yako. Na moyo wako itoka ndani ya moyo wako, uone kama Mungu atakusamea. Methali 28 mstari wa 13.
Nisome.
Ulikuwa unataka kusoma gani?
Luka 1.
Ya Luka 1:77.
Luka 1:77.
Ndio.
Wajulishe watu wake wokovu
Wajulishe watu wake wokovu
katika kusamehewa dhambi zao
katika kusamehewa dhambi zao
kwa njia ya rehema za Mungu wetu,
kwa njia ya rehema za Mungu wetu.
ambazo kwa hizo mwangaza kutoka juu umetufikia.
Ya nilikuwa nataka hiyo Luka 1:77.
Yes.
Wajulishe watu wake kuhusu wokovu. Wokovu inamaanisha msamaha wa dhambi. Mimi na wewe hatuwezi kuingia mbinguni kama hatujapata msamaha wa dhambi.
Amen.
Wokovu inamaanisha msamaha wa dhambi.
Amen.
Remission of sin.
Yes.
Ndio wokovu.
Amen.
So nikitaka Mungu anipatie msamaha wa dhambi, amaanisha anipatie wokovu, nikienda mbele za Mungu siendi nikificha vingine huku. Ukificha kitu huku useme mimi namwambia Mungu kuhusu uongo ambao nimesema, lakini huu uzinzi na uficha. Mungu hakupi msamaha wa dhambi, Mungu hakupi wokovu kwa sababu umeficha, waficha, waficha, wasimama mbele za Mungu, waficha. Na ukimwambia Mungu kuhusu dhambi zako, si kwamba Mungu hazijui, lakini Mungu anataka sincerity of the heart.
Amen.
Moyo ambao unajitoa mbele zake ukisema vile umefanya. Mungu akimuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Si ati Mungu alikuwa hajui mahali Abeli yuko. Alikuwa anajua. Lakini Mungu anataka aone. Kaini ataona makosa yake kwa kusema huu uovu ameufanya. Kaini haoni. Haoni. Asemi na anamjibu Mungu na kiburi. Ukisimama mbele za Mungu wakati wowote unahitaji msamaha wa Mungu.
Amen.
Usiwahi ficha makosa yako yoyote. Methali 28 mstari ni wa 13.
Amen.
Ukisimama mbele za Mungu, jitoe wazi. Vile vile Adamu alipofanya dhambi, Mungu akafungua macho yake, alichukua majani akajifunika. Mungu akija anaona haya majani yanazeeka na itabidi akachukue mengine aweke yazeeke yazeeke. Mungu anampatia grace. Anaenda anachinja mnyama, analeta ngozi. Lakini kabla Mungu aweke ngozi kwa mwili wa Adamu, anamwambia hiyo weka chini. Hayo majani weka chini. Ya, Adamu anasimama mbele za Mungu akiwa vile tu aliumbwa. So Mungu anataka usimame mbele zake. Hakuna kitu ambacho Mungu hajui kwako. So ukisimama mbele za Mungu usijaribu kuficha ati mimi naficha hii nasema hii. Mungu anajua kila kitu, na kama kuna dhambi ambayo utaongezea kwa hizo uko nazo ni ya kuficha ile nyingine. Ile nyingine ambayo waogopa. Mungu ni mwingi wa rehema, hakuna dhambi hawezi samea.
Amen.
Methali 28 mstari wa 13.
Maandiko inasema Methali 28 mstari wa 13.
Ndio.
Afichaye dhambi zake
Afichaye dhambi zake. Ukisimama mbele za Mungu na una huu moyo wa kuficha, Mungu anasema hutafanikiwa, hakupi rehema, hakupi msamaha wa dhambi, hawezi kukupa, maana waficha dhambi zako.
hatafanikiwa, bali yeye asiungamaye
Lakini yule mtu atasimama aziungame mbele za Mungu
na kusiacha atapata rehema.
na kuziacha atapata rehema. Mungu anasema huyo mtu atampa rehema, yaani atampa wokovu, atampa msamaha wa dhambi. Wewe unaficha nini ukisimama mbele za Mungu? Maithia, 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 maithia. Achana na hayo maneno. Wewe ukisimama mbele za Mungu unaficha nini? Wewe unajitoa wazi mbele za Mungu ama kuna vitu unaficha? Mungu hataki ufiche chochote. 1 John 1:9.
Amen.
1 John 1:9. Hebu niangalie inasemaje.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 9.
Waraka wa Yohana 1.
Ya 1 John 1:9.
Maandiko inasema tukiziungama dhambi zetu,
Yeah. Tukiziungama dhambi zetu,
yeye ni mwaminifu na wa haki
yeye ni mwaminifu. Ya Mungu ni mwaminifu na wa haki,
hata atuondolea dhambi zetu
atatusamehe na kutuondolea dhambi zetu
na kutusafisha na udhalimu wote.
na kutusafisha na udhalimu wote.
Tukisema kwamba
Nilikuwa nataka hiyo 9 peke yake. Ya, ukisimama mbele za Mungu, Mungu anataka umwambie mambo yako yote, usifiche. Mungu ni mwaminifu na wa haki, kwake hakuna uongo. Kwa hiyo mimi nikisimama mbele zake, anajua kila kitu ambacho nimefanya. Mungu anataka nimwambie kila kitu, niungame, nimwambie Mungu mimi nimeishi hivi. Jiangalie tu kwa Wagalatia 5:19, ujiangalie kwa Revelation 21:8. Ukiwa unajiona, mwambie tu Mungu. Mwambie tu Mungu yale maovu umefanya, mwambie. Usiogope. Ukiogopa inamaanisha you are not planning to go to heaven. Kwa sababu mtu ambaye anaingia mbinguni yule amepata msamaha wa dhambi.
Amen.
Na msamaha sipewi kama sijatoa moyo wangu nje nimwambie Mungu, mimi haya ndio maisha nimeishi. Halo.
Hello.
Tuko na mpendwa mmoja. Kwa uwezo wa Mungu, Mungu alimuokoa. Alikuwa na tabia ambazo si nzuri. Ana mke wake ambaye bado tunaendelea kumhubiria. Lakini katika kumhubiria na kuungama dhambi zake, mke wake anasema, mimi nimekuwa nikilala na yule, mimi nimekuwa nikilala na yule, mimi nimekuwa nikilala na yule. Wewe waweza sema hivyo? Ah? Waweza sema? Waweza sema? Waweza sema? Ya, huwezi sema. Na vile huwezi sema ndio Mungu hawezi kusamea na jehanamu ni sehemu yako. As simple as that. Mimi sikuogopi wewe kwa sababu wewe hauna mbingu ya kunipeleka. Mimi namuogopa Mungu na hukumu zake. So nikisimama mbele ya Mungu, ikiwa mtumishi wetu ataniuliza haya maisha umeishi, mimi siogopi kumwambia mimi nimeishi hivi. Yeye anasema mimi nimelala na yule, mimi nikalala na yule na nikalala na yule. Wewe huwezi sema. Lakini mimi kwa uwezo wa Mungu ukiniuliza hata kuhusu dark history ya maisha yangu nitakueleza. Vile maisha yangu yamekuwa machafu na meusi na machafu kabisa nitakueleza. Sikufichi kwa sababu sina muda tena kurudia katika hayo maisha. Mimi nasonga mbele nikie sikauki mahali nimeoga. Mahali nimeoga naacha nikienda kukaukia mbele mbele. Sasa nitakwambia vile utaniona, ukiniona it is up to you. Sawa sawa. Kwa sababu wewe pia una mzigo wa kubeba, mimi pia nina mzigo wa kubeba. So kila mmoja anapambana na nafsi yake kwa ajili ya ufalme wa mbingu. Ya Mungu anataka umwambie yale umeua. Mungu anataka umwambie umeua. Umezini. Mungu anataka useme umezini. Hivyo hivyo. Usifiche. Vile unaendelea kuficha ndani ya moyo wako, hakuna rehema Mungu anaweza kukupatia. Si amesema kwa Methali 28 mstari wa 13. Ya yule mtu anaficha dhambi zake anapata rehema. Yule anazificha hapati rehema. Yule anazifunua kwa Mungu, Mungu anampatia rehema. Mungu anaona sincerity of his heart. Mungu anaona wewe moyo wako umejitoa. Yeah. Toba. Mungu anataka toba kutoka kwetu. Ezekieli 18 Mstari wa 30. Utasoma hiyo mwalimu kwa sababu naona muda umeenda. Mungu anataka toba. Wewe ndio hilo kanisa ambalo Roho wa Mungu ana mzigo kwako, mimi ndio hilo kanisa ambalo Roho wa Mungu ana mzigo kwangu. Mungu anataka toba, anataka repentance. Toba ni kutambua makosa yako. Ufunuo, utambue tu makosa yako. Kweli mimi nimeishi hivi, mimi nimeishi hivi, mimi nimeishi hivi, mimi nimeishi hivi. Alafu hayo maisha yako umwambie Mungu. Si lazima tu umwambie mchungaji. Watu wanaogopa kusema lazima nimwambie mchungaji. Ya mimi niliishi maisha machafu, na ile siku Mungu alinisukuma, nilisema kuhusu hayo maisha yangu machafu na nikamwambia si mtumishi mmoja, in fact watumishi wengi tu nikiwaambia. Na sasa sijuti, hata ukiniona uniulize na niambia yes, haya maisha ndo niliishi na ni hivyo. So toba ni kutambua uovu wako. Utambue tu uovu wako, hiyo dark history yako, umeishi hivi, alafu kukiri huo uovu mbele za Mungu na kuachana nayo kwa mujibu wa maandiko. Ezekieli 18 mstari wa 30 na mstari wa 31. Utasoma mwalimu ili nikimalizia.
10
18 mstari wa 30 na 31. Toba si ile unaifikiria, unaenda jioni unamwambia Mungu naomba nisamee nimetukana. Unaamini Mungu amekusamea, wakati huku kuna chuki, huku kuna wivu, huku kuna fitina, huku kuna faraka, huku kuna uzushi. Ukisimama mbele za Mungu unasema unataka toba, unaachana na kila kitu. Ya, ufichi ati mimi mchungaji niliteleza hapa, nilikuwa nimeenda na yule bwana lakini si bwanangu. Lakini huku una chuki. Hiyo si toba. Toba ni kuweka maisha yako yote nje. Maisha yako yote nje. Na unamwona yule mwanamke kahaba akiletwa kwa Yesu, uliona akiongea jambo lolote? Alijua yeye ni kahaba na hiyo ndo kazi yake, na hiyo ndo kazi yake anaifanya. Akija kwa Yesu amenyamaza. Alikuwa na haki ya kusema mi hili tendo la usherati sijalifanya peke yangu. Alikuwa na haki, lakini asemi. Amesimama mbele za Yesu akijiona mkosaji kabisa, na Mungu alimpa rehema kupitia Yesu Kristo. So ukisimama mbele za Mungu, simama tu ukijitoa nje. Ukijitoa nje, usifiche. Usifiche chochote, utapata rehema. Utaingia baadaye, utaishi. Usiogope mtu. Muogope Mungu ambaye ana uwezo wa kuangamiza nafsi yako. Anaweza kuangamiza mwili wako hapa duniani na kesho akaangamiza nafsi yako jehanamu. Huyo ndio wa kuogopewa. Halo.
Yes.
Watu kwa YouTube mnaweza kusikiza sermons zetu na ushuhuda zetu chafu chafu nyingi sana. Chafu, mpaka unasema wa chafu. Yana Mungu ametutoa kwa huu uchafu kwa uwezo wake na akatuleta hapa. Ametusimamisha sasa hivi. Na hatuogopi. Hata ukiniuliza kuhusu maisha yangu, mimi nasikia ulikuwa hivi na hivi. Hata usisumbuke kusikia kwa mtu, njoo uulize mimi. Sitakuficha, maana nikikuficha naingia kwa Ufunuo 21 mstari wa 8, waongo wote sehemu yao ni ziwa la moto. So sijaplan kurudi tena kwa Ufunuo 21 mstari wa 8. Ezekieli 18 mstari wa 30 na 31.
Maandiko yanasema, basi nitawahukumu ninyi nyumba ya Israeli, kila mmoja kwa kadiri ya njia zake,
Ndiyo. Basi nitawahukumu nyinyi nyumba ya Israeli, kila mmoja kwa kadri ya njia zake, asema Bwana Mungu.
asema Bwana Mungu. Rudini mkagairi na kuyaacha makosa yenu yote.
Ya rudini mkagairi na kuacha makosa yenu yote.
Basi hivyo uovu wenu
Basi ndivyo uovu wenu
hautakuwa uharibifu wenu.
haitakuwa uharibifu wenu.
31.
Ndiyo.
Tupilieni mbali nyinyi makosa yenu.
Mungu anataka hayo makosa ambayo umekuwa ukiyafanya uyatupilie mbali. Yaani kitu ambacho ulikuwa unakifanya kitambo ukikitupilia kwa takataka utarudia kukitafuta. Ya Mungu anataka utupilie hizo tabia zako mbaya na hizi zangu mbaya kwa takataka na tusirudie tena.
Amen. Yote mliokosa, jifanyieni moyo mpya na roho mpya.
Yeah.
Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli?
Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli?
Maana mimi sikufurahi kufa kwake afaye,
Ya Mungu anasema furahii kifo cha mtu ambaye anakufa katika dhambi,
asema Bwana Mungu.
asema Bwana Mungu.
Basi gairi mkaishi.
Basi ya Mungu anakuambia gairi Ukaishi. Toba ni kutambua makosa yako na kuachana nayo makosa na kuyatupilia mbali.
Amen.
Toba ni kutambua njia zako mbaya na kuachana na hizo njia. Yeah. Toba ni kuachana na njia zako mbaya.
Amen.
Yesu Kristo alikutana na mtoza ushuru anaitwa Zakayo.
Zakayo.
Zakayo alipokutana na Yesu Kristo, alipomuona tu Yesu Kristo aliona uovu wake, akajua amekuwa akiibia watu, amewanyanyasa watu, amewanyang'anya.
Yes.
Jambo la kwanza la Zakayo alitamka, alimwambia Yesu, alisema mbele ya watu, ikiwa kuna mtu ambaye nimemdhulumu nitamrejeshea mara ngapi? Mara nne.
Mara nne.
Ya, na alisema ikiwa kuna mtu yeyote nimemdhulumu nitamrejeshea mara nne, na ikiwa kuna mtu yeyote sijamtendea haki kwa njia yoyote nitamlipa. Hivyo ndo Zakayo alisema. Na unajua Yesu alisema nini? Unajua Yesu alisema nini Zakayo aliposema hivyo? Yesu alimwambia basi leo wokovu umefika kwako.
Nyumbani kwako.
Ya, siku zile utatoa uovu wako wote ule uko kwa moyo wako bila kuficha, Mungu atakuokoa kwa wokovu wa kweli na kuingiza paradiso.
Amen.
Usijifiche ya kwamba mimi niko kanisani na unatenda matendo ambayo hayafai. Jana ilikuwa siku ya Jumapili, mpendwa mmoja ambaye tuko naye alioteshwa kitu kwa mke wake, akakaa na mke wake akimuuliza, mbona naona hii ndoto? Ya, mke wake akamwambia, kweli umeota ni kweli, mimi nimelala na huyu na huyu na huyu na niko ndani ya ndoa hii, tuko nimelala na huyu na huyu na huyu na huyu. Wewe unaweza sema hivyo? Mume wake naye akamwambia, na alikuwa amemwambia huko kitambo, mimi nilikuwa shoga lakini Mungu akaniokoa. Wewe unaweza kufanya hivyo? Huo ndio Mungu ambao Mungu anautafuta. Huo ndio moyo ambao Mungu anautafuta.
Amen.
Yeah, inachekesha, lakini huo ndio moyo ambao Mungu anautafuta. Nikisimama hivi, mambo ya ulimwengu anaweka kando hivi. Sioni aibu, najua nimesimama mbele za Mungu. Kwa hivyo nasimama nikisema tu, mimi Mungu, kweli mimi hizi ndio njia zangu zote chafu ambazo nimetembea nazo.
Amen.
Na kuomba tu unihurumie, unirehemu.
Amen.
Ya Mungu anatafuta moyo kama huo. Kwa hivyo jichunguze, ujichunguze sana. Ujichunguze sana. Mungu ni Mungu wa rehema na Mungu ni Mungu wa msamaha. Moyo wake ni mpana sana kwa msamaha. Lakini ametoa restriction kwa huo msamaha ili akusamehe. Toa moyo wako wote wazi nje, usifiche hata kitu.
Amen.
Ukitaka Mungu akurehemu. Mbarikiwe sana.
Amen. Piga Yesu mtumishi wa Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Mungu ni mwaminifu. Mimi nimesikia amenibariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaongeza na sitapunguza. Amen. Maana tunaambiwa kutii
Ni bora.
ni bora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliwaambia Mungu hana haja na sadaka, hana haja na pesa, ako na haja na ule mtu anatii. Amen. Kama watoto vile nitawaondoa kule nje. Amen.
Amen.
Huwezi kuwa na